Simulizi yetu ya siku hii ya leo inaanzia katika mazungumzo ya simu. Polisi kikosi nambari 12, Inspekta Kombora anazungumza. Nani mwenzangu tafadhali? Inspekta huyu wa jeshi la polisi alikuwa anazungumza vile mara baada ya kupokea simu. Kwa muda kulikuwa kimya. Inspekta Kombora alikuwa anasikiliza tu kupumua kwa dalili ya hofu katika chombo cha simu kutoka upande wa pili. Nauliza, nani mwenzangu tafadhali? Inspekta Kombora kaongeza sauti kidogo kuuliza swali hilo. Ni Inspekta Kombora mwenyewe anayezungumza au? Sauti hiyo iliyokuwa na wasiwasi kutoka upande wa pili wa simu ilikuwa anauliza vile swali. Ndio, ni mimi. Nani mwenzangu tafadhali? Na ndiye mkuu wa hicho kituo cha polisi, si ndio? Ndio, na tuna sikiliza Inspekta. Niko na tatizo kubwa sana hapa. Hata sijui kama utaweza kunisaidia. Sauti hiyo kutoka upande wa pili wa simu ilidakia na kunong'ona vile haraka haraka kabla hata Inspekta Kombora hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Nafikiri kwamba tunaweza kukusaidia, ndio. Tutajie tu tatizo lako ni gani na jina lako pia ili kusudi tuone namna gani tunaweza kukusaidia. Jina sitaji Inspekta. Ilikuwa nazungumza pale sauti hiyo kutoka upande wa pili. Lakini pia tatizo lenyewe ni zito sana Inspekta. Sio tatizo la mzaha hata kidogo. Najisikia kuua mtu Inspekta. Najisikia kuua na ni lazima tu niue. Unaweza kunisaidia katika hilo Inspekta? Unajisikia kuua? Inspekta Kombora alikuwa anazungumza vile kwa mshtuko. Katika matatizo yote ambayo alikuwa anakutana nayo kama inspekta wa jeshi la polisi, hilo kamwe hakulitegemea kabisa kukutana nalo. Ilikuwa ni rahisi sana mtu kupiga simu polisi na kusema kwamba kuna mtu anataka kuua. Lakini pia ilikuwa ni rahisi sana mtu kupiga simu polisi na kusema kwamba amemwona mtu fulani akiwa anaua ama amemwona mtu fulani amekufa. Lakini sasa mtu kupiga simu katika jeshi la polisi na kusema kwamba eti alikuwa anajisikia kuua kama hivi, lilikuwa ni jambo jipya kabisa kwake Inspekta Kombora. Angeweza hata kulichukulia swala hilo kama la mzaha tu, kwamba huyu mtu mpigaji wa simu alikuwa ni chizi ama hata ni mlevi tu ambaye labda alikuwa ameamua kuwa sisimu wa polisi. Lakini sasa uchizi ama ulevi haukuwemo kabisa katika sauti hiyo. Sauti ambayo mzungumzaji alikuwa anaitumia kuzungumza kutoka upande wa pili wa simu hii ilikuwa ni sauti dhaifu ambayo ilikuwa inajua ni kitu gani ambacho ilikuwa anazungumza. Kwa muda Inspekta Kombora alidua tu na alikuwa hajui kabisa lipi amjibu huyo mtu upande wa pili wa simu. Inspekta, vipi unanisikia? Sauti hiyo kutoka upande wa pili wa simu iliuliza vile swali. Nipo ndugu yangu, ndio nakusikia. Inspekta Kombora alikuwa anajibu vile tu kwa unyonge. Na mbona sasa uko kimya Inspekta? Ama ndio kumaanisha kwamba hauna msaada wowote ule? Hapana, msaada ninao. Sasa sikiliza vizuri rafiki yangu, sawa? Njoo zako hapa mara moja ili kusudi tukae na tujadiliane tatizo nini. Naamini kabisa kwamba sisi kama jeshi la polisi tunaweza kukusaidia. Hapana, hilo siwezi kabisa kulifanya Inspekta. Nikija huko hakuna chochote ambacho mnaweza kufanya zaidi ya kunitia ndani tu. Na mimi nawahitaji sana uhuru wangu. Kama hauna msaada mwingine ninao. Sikiliza rafiki yangu, sawa? Sasa ni hivi. Unaitwa nani, majina yako tafadhali? Na unapatikana wapi pia? Na unaitaka kumuua ni nani? Tafadhali sana niambie. Na ni kwa nini pia unataka kuua? Halo, unanisikia? Alikuwa anazungumza na Inspekta Kombora. Haikumchukua muda mrefu inspekta huyu wa jeshi la polisi kugundua kwamba alikuwa anazungumza na simu ambayo tayari ilikuwa imekatwa. Kwa muda aliendelea tu kudua. Simu yake bado ilikuwa katika mkono wake. Macho yake alikuwa ameyakodoa tu kutazama ukuta ambao ulikuwa mbele yake, na alikuwa anawaza mengi sana kichwani mwake.
Mara baada ya sekunde chache alitoa simu yake na kisha kuinuka. Mara akakumbuka kwamba alikuwa ameinuka tu bila kujua ni wapi ambako alikuwa anaelekea. Aliketi na kutikisa kichwa kwa wingi wa mawazo mazito ambayo yalikuwa yamemjaa ghafla tu. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Kuua Tena. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Bwana Kitenge alizinduka kutoka usingizini kwa kugutuka kidogo. Hakujua kabisa kilichomwamsha ghafla namna kama hiyo kilikuwa ni kitu gani. Akatazama huku na huku kama mtu ambaye alikuwa anajaribu kutafuta kitu hicho ambacho kilikuwa kimemfanya auache usingizi wake ambao haukuwa na ndoto yoyote. Mara mlango ukagongwa tena kwa mara nyingine. Ndipo sasa alipokumbuka kwamba kilichomwamsha ulikuwa ni mlio wa mlango kugongwa. Na huku akiwa na uchovu aliinuka kutoka pale kitandani na kuvuta taulo ambalo lilikuwa juu ya kiti, akajitanda kiunoni na kisha akaufuata mlango na kufungua. Mlango huo ulimfikisha ukumbini ambako alipita na kufuata mlango mkubwa. Macho yake yalipita saa ya ukutani ambayo hii ilikuwa inamwambia kwamba sasa ilikuwa ni saa 12 kasoro dakika 4 za asubuhi. Jambo hili kusema kweli kabisa lilimshangaza sana kuona ugeni wa alfajiri kama hiyo. Alifungua mlango na aliyesimama hapo nje alikuwa ni mwanamke ambaye Bwana Kitenge mara baada ya kumtazama kwa muda alimkumbuka vizuri kabisa. Alikuwa ni Machozi Rashidi, mwanamke ambaye alipokuwa msichana waliishi jirani na Kitenge, wakihusiana kwa njia mbalimbali katika harakati za maisha kati ya wasichana na wavulana pia. Kitenge hakujua kama ilikuwa inampasa kumkaribisha ndani mwanamke huyu ama vipi. Na kwa kila hali huyu hakuwa yule Machozi ambaye Kitenge alikuwa anamjua wakati ule. Huyu wa sasa wakati ulikuwa umewathiri sana na kumtenga mno na Kitenge kiasi cha kumfanya aione aibu kila dakika ambayo alikuwa anaendelea kusimama naye pale mlangoni. Machozi hakuwa ni mwanamke wa haja hata kidogo, na kama alishawahi kuwa mzuri, basi Kitenge hakuiona kabisa dalili yoyote ya uzuri uliosalia katika sura hiyo. Sasa ilikuwa ni sura kavu kabisa iliyokuwa na mikwaruzo mingi. Alikuwa na macho mekundu kwa athari ya kitu kama gongo ama bangi ambazo alikuwa anavuta pengine. Nywele zake Machozi zilikuwa ni nyekundu pia, alafu zilikuwa ni kavu ambazo zilikuwa na dalili zote za kutoonja aina yote ya mafuta. Na mwili wake wote pia ulikuwa na mikwaruzo juu ya ngozi hiyo kavu na iliyokuwa dhahiri kabisa kwamba mwanamke huyu alikuwa ameishi katika mazingira yasiyofaa. Ngozi hiyo ilikuwa imefunikwa na mavazi hafifu ambayo pamoja na kwamba yalikuwa ni dhaifu, lakini pia yalikuwa yamechanika hapa na pale. Haunikaribishi ndani Boni au? Alikuwa anauliza pale swali mwanamke huyu, na sauti yake pia ilikuwa ni tishio jingine. Haikuwa ni sauti ya mwanamke hata kidogo, wala haikumfaa kabisa mwanaume. Boni lilikuwa ni jina la utotoni la Bwana Kitenge ambalo sasa lilikuwa limetoweka kabisa mara baada majina mengine kuibuka huku ukubwani, majina ambayo yalifungamana na hadhi yake mpya, kwa sababu kwa sasa Bwana Boni alikuwa ni mwandishi maarufu wa vitabu. Ghafla jina hilo likamkumbusha mahusiano ya kimapenzi aliyokuwepo mwanzo na kiumbe huyu ambaye ndio alikuwepo mbele yake muda huu. Karibu, ingia ndani. Bwana Kitenge alikuwa anazungumza vile kumwelekezea mwanamke huyu. Mwanamke huyu aliingia ndani na kufuata moja kwa moja makochi sita ambayo haya yalikuwa yamepangwa kistaarabu kabisa katika huu ukumbi. Alitazama kila upande akiwa na husudu hiki na kuvutiwa na kile, na kisha akamtupia Kitenge macho yake mabaya. Hongera. Alikuwa anazungumza pale Machozi kwa sauti ya kukoroma, na ilikuwa ni sauti ya kuchukiza kweli kweli. Hongera kwa? Kitenge alikuwa anauliza pale swali. Hongera kwa vitabu vyako Boni. Hukujua kwamba hata sisi wa shamba ambao hatukusoma tungeweza kuviona?
Ulikuwa nafikiria kwamba tusingeona hata picha nyuma ya vitabu hivyo pia? Ama hujui kwamba hata redioni vinaongelewa pia? Lakini pamoja na hayo, ningependa kukujulisha kwamba ingawa sikusoma sana, lakini naweza kuelewa waandishi wanazungumza kitu gani katika magazeti yao. Karibia wote wanakusifu tu wewe. Hongera sana Boni. Alikuwa anazungumza pale Machozi. Kitenge hakujua kabisa kama inampasa kufurahia ama kuchukia kwa hizo sifa ambazo alikuwa anapewa. Kusifiwa halikuwa ni jambo geni kabisa kwake, kwa sababu tangu alipotoa kitabu chake cha kwanza kabisa cha Machozi ya Damu, kupata sifa kwake lilikuwa ni jambo la kawaida tu. Hali kadhalika kitabu cha pili cha Kifo Usoni kilimzidishia sifa kemkem. Kitabu cha tatu na ambacho ni kama cha mwisho katika vitabu ambavyo vilikuwa vimeshatolewa kinaitwa Alikufa Anacheka. Hicho ndicho kilifanya sifa zitapakae pembe zote za nchi, kiasi cha kumtia katika mashaka ya kukosa nafasi ya kufikiria vitabu vingine. Kila pale ambapo Bwana Kitenge alikuwa anapita, alikuwa anaandamwa na hongera nyingi kutoka kwa watu ambao walikuwa wamesoma vitabu vyake. Yeyote ambaye alikuwa anamjua alikuwa anamtupia tabasamu na kumpatia hongera. Waandishi mbalimbali wa habari walikuwa wanamtaka picha pamoja na mahojiano mara kwa mara. Na hata katika mabasi ilikuwa ni kawaida tu kuona watu walikuwa wanamjadili tu yeye pamoja na kazi ambazo alikuwa anaandika. Kwa sasa kusifiwa kwake lilikuwa ni jambo la kawaida tu. Lakini sasa sifa za hii leo saa 12 alfajiri kutoka kwa huyo mama aliyechoka kabisa, na tena kwa sauti yake ambayo licha kwamba ilikuwa imeshakaa, lakini pia iliyokuwa inadhihirisha kitu kama kebehi, unafiki ama uadui katika sifa hizo, zilifanya ghafla hisi jambo ambalo halikuwa ni la kawaida katika nafsi yake. Wasiwasi ukaanza kumwagikia rohoni, wasiwasi ambao nafsi yake ilipokonywa na hasira. Akajikaza tu kisabuni kumtazama huyu mama na kisha akazungumza. Nafikiri kwamba hukuja asubuhi yote hii hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya kunisanifu. Naomba radhi sana kwa hilo. Kama hauna zaidi basi naomba uondoke, ili kusudi mimi nipate muda wa kujiandaa kuelekea zangu kazini. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kitenge. Machozi alicheka. Kicheko chake kilikuwa ni kitu kingine cha kutisha mno, na kilikuwa mbali kabisa na kicheko cha mwanamke. Ilikuwa ni karibu kabisa na kile kicheko cha shetani. Nilikuwa nategemea vizuri kabisa kwamba utazungumza kama hivyo, Boni. Alikuwa anazungumza pale Machozi. Najua vizuri kabisa kwamba kwa sasa umekuwa ni mtu mkubwa na tajiri sana. Umetoa nakala elfu ngapi mpaka sasa ya vitabu vyako? Kwa ni wazi kabisa kwamba hukosi kuwa na akiba ya milioni kadhaa benki. Mungu akujalie zaidi. Alikuwa anazungumza vile mwanamke huyu na kisha alicheka tena. Bila kusubiria Kitenge atoe jibu lolote, mwanamke huyo aliendelea tu kuzungumza. Ndio, ni kweli kabisa nimekuja kukusifu Boni. Kwani ukumbuki kwamba mimi ni mpenzi wako wa zamani? Na ukumbuki kwamba ulinipatia ahadi ya kwamba bila mimi usingeweza kabisa kuishi, na kwamba ni lazima tu tungeoana? Hukumbuki hayo yote Boni? Alikuwa anazungumza bila mwanamke huyu. Kusema kweli kabisa machozi yaliduaa. Hakujua kabisa mwanamke huyu alikuwa anaelekea wapi katika mazungumzo haya. Kwa sasa aliamua kunyamaza tu, na huku alikuwa anaendelea kumtazama. Mara baada ya kicheko kingine cha ajabu, Machozi aliendelea kuzungumza. Kwa sasa mimi nimekuja mpenzi. Nimekuja kukukumbusha kuhusu ahadi yako, kama labda utakuwa umesahau. Nyumba yako hii nilikuwa naitafuta kwa muda wa mwaka mzima sasa, na kwa bahati nzuri leo nimefanikiwa kuipata. Nimefika nyumbani. Kwa sasa wewe nenda zako kazini. Jioni ukisharejea utanikuta mke wako nimekuandalia kila kitu na kusubiria. Ama ulikuwa umeshaanza kusahau mapenzi yetu mpaka umeoa mke mwingine? Alikuwa anauliza vile maswali Machozi. Bado Bwana Kitenge alikuwa anaamini kwamba mwanamke huyu alikuwa na mkebehi tu.
Hakuwa bado amezungumza kile ambacho ndicho kimemfanya aje hapa nyumbani kwake alfajiri hii ya leo. Hata hivyo ni kama vile Bwana Kitenge alikuwa ameanza kupandwa na hasira. Kwa hivyo sasa, huku akiwa anaifisha hasira hiyo katika sauti yake, alizungumza. Naomba nisikilize vizuri kabisa Machozi. Mimi sina muda wowote wa kupoteza hapa. Kama umechanganyikiwa, nenda mahali ukazungumza yote ambayo unataka kuzungumza, lakini hapa sio sehemu yake kabisa. Sasa naomba simama na kisha uondoke zako. Hivi ni kweli kabisa mpenzi, ndio tuseme kwamba umesahau kabisa ahadi zako zote ulizonipatia? Nasema kwamba toka umesahau barua zako tamu kuja kwangu mpenzi. Naomba uondoke Machozi, tafadhali sana. Barua zako zenye kila neno la mapenzi na ahadi zako za kuja kuishi pamoja, kila kitu ndio tuseme kwamba umesahau? Nasema kwamba toka, usikii? Pamoja na jinsi vile ambavyo nilikuwa nakupenda sana Boni, nikajitoa kwako kimwili na kiroho pia, yote ni kweli kabisa umesahau mara hii? Siamini kabisa Boni. Alikuwa anazungumza baada mwanamke huyo. Huyu mwanamke atakuwa na wazimu ama namna gani? Kitenge alikuwa anajiuliza vile tu maswali. Hata kama ndio mapenzi, ni mapenzi gani ambayo siyakumbuki? Alikuwa anazidi kujiuliza vile tu maswali Bwana Kitenge, na kwa kadri vile ambavyo alikuwa anakumbuka, neno na kupenda wakati huu lilikuwa ni moja kati ya michezo ya kawaida kabisa miongoni mwa watoto. Angeweza kumwambia na kupenda mtu yoyote wakati wowote. Angeweza kumwambia tu wewe ni wangu wa heri na shari. Kadhalika angeweza kusikiliza jibu lolote la msichana yoyote na kumwamini. Mtu kuambiwa kwamba nakupenda na sitokuacha lilikuwa ni jambo la kawaida tu, na inaweza ikawa asiwe anamaanisha kabisa hicho ambacho anazungumza. Kwa sasa halikuwa ni jambo la ajabu kabisa mtu kumwambia mtu ni kila sishibi kwa ajili yako. Ama halikuwa ni jambo la ajabu kabisa kumwambia mtu kwamba eti usiku silali kwa ajili yako. Kwa sababu karibu ya kila mvulana ama mwanamume alikuwa na faili kubwa la barua za mapenzi, na barua hizo zilikuwa zinaandikwa kwa ufundi na kunakiliwa kutoka vitabuni, na huku zikiwa zimenakishiwa kwa maua pamoja na kupambwa na harufu ya poda. Sasa Machozi alikuwa na akili gani mpaka leo hii kuendelea kuamini mambo kama hayo ya miaka mingi iliyopita? Mchezo wa mapenzi ambao walikuwa wanafanya utotoni wakiwa vichakani na hata nyumbani ni jambo ambalo lilikuwa ni la kawaida pia. Ingawaje Bwana Kitenge hakuwa ni mpenzi sana wa michezo kama hiyo, lakini Machozi alikuwa ni mmoja tu kati ya orodha ndefu ya wasichana aliyowahi kufanya nao mapenzi. Yaliyotokea miaka hiyo yalitokea. Yeye Bwana Kitenge mara baada ya kufaulu shule ya msingi darasa la 7, akiwa ni mtoto pekee aliyetoka katika kijiji hicho cha Mayange katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, alijibidisha sana katika masomo yake, na kila pale ambapo alikuwa anarejea likizo, wasichana wote walikuwa na mlaki kwa furaha na kuridhia lolote ambalo alikuwa anahitaji. Machozi pia alikuwa ni mmoja kati ya wasichana hao. Kitenge alipohitimu elimu yake ya sekondari kidato cha 6 na kupata kazi hapa Dar es Salaam, alikata mguu huko kijijini. Hakuwa na muda tena wa kutosha kumfikisha huko Kigoma mara kwa mara kutokana na shida ya usafiri. Na huu ulikuwa ni mwaka wake wa 6 tangu alipofika huko Kigoma kwa mara ya mwisho. Likizo ya mwaka huu alikuwa anajiandaa ama kutarajia kuwa angekwenda Kigoma. Katika mapya na mageni yote aliyotarajia kuyakuta huko nyumbani, hili ambalo amekutana nalo leo hakuwa ametarajia kabisa. Kwa sasa unatoka katika nyumba yangu ama utoki? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Kitenge. Machozi ya kumjibu haraka haraka Bwana Kitenge alitazama huku na huku na kisha akazungumza. Na nikisema kwamba sitoki basi nafikiri kwamba utanitia mgambo. Vizuri sana Boni. Sasa nitaisema dhamira ya safari yangu hii kuja mpaka hapa kwako. Ilikuwa ni kukupatia hongera tu basi. Lakini sio hongera ya mafanikio ya kuandika vitabu vyako ambavyo unaandika Boni.
Bali ni hongera kwa kufanikiwa kwako kuniharibia maisha yangu. Ni hongera kwa kunidanganya hata nikadanganyika kweli na kuamini kwamba ulikuwa unanipenda, kumbe sio. Lakini bado hukuishia hapo Boni. Ukanijaza mimba na kisha ukaikana. Hongera sana kwa yote Boni. Alikuwa anazungumza vile machozi kwa sauti ya huzuni. Ndipo sasa Bwana Kitenge alipokumbuka kwamba ni kweli aliwahi kupata barua moja kutoka kwa baba ama kutoka kwa mmoja kati ya wadogo zake, ambaye huyu alisema kwamba kuna msichana mmoja alikuwa amemtia mimba huku kijijini na eti anatakiwa kurejea akamuoe. Wakati huo Bwana Kitenge alikuwa ndio kwanza anaanza kazi. Kwa sasa wazo la kuoa na hasa kumuoa mtu kama huyo lilikuwa ni nje kabisa ya ratiba ya maisha yake. Kwa sasa swala hilo alilipuuza. Hakumbuki kabisa kama alishawahi kujibu barua hiyo, na kumbe ilikuwa ni barua ya kweli kabisa. Inaweza kuwa kweli? Alibaki alikuwa anajiuliza pale tu maswali. Na kama nikikuruhusu anze kuzungumza hapa Boni, basi ni lazima tu utaanza kuikana hiyo mimba. Unaweza hata kusema kwamba hujawahi kabisa kufanya na mimi mapenzi, japo unajua kabisa kwamba wewe ndiye uliharibu bikira yangu. Lakini napenda tu nikufahamishe kwamba mtoto wako alikuwa ni msichana. Nilimtupa katika mapipa ya takataka za hospitali ya Maweni. Kama kuna watu walimwokota akiwa hai ama maiti, mimi sijui. Na sikujali kabisa. Najua hata wewe haujali, na wala usingejali pia. Mwanamke huyu alikuwa anazidi kuzungumza vile. Akanyamaza kidogo, na huku alikuwa anamtazama Kitenge kuona hadithi yake ilikuwa inamwingia vizuri ama namna gani. Alipomuona alikuwa ametoa macho ya mshangao, akaendelea kuzungumza. Na usiseme kabisa kwamba unasikitika Boni. Najua wazi kabisa kwamba wewe ni mwanamume mwenye moyo wa jiwe kama mimi. Ingawaje mimi sikuzaliwa kabisa na moyo kama huo. Nimeupata ukubwani na tena kwa haki kabisa. Ingawa nikiambia hivyo jamii haiwezi kabisa kunielewa. Alikuwa anazungumza pale machozi. Alitulia tena kwa sekunde chache na kisha akaendelea. Kile ambacho nataka kueleza hapa Boni ni tabu niliyopitia tu mara baada ya kumtupa huyo mtoto. Njaa ilinifanya niangukia katika mikono ya mwanamume mwingine tena. Na huyu tangu mwanzo kabisa nilikuwa najua kwamba alikuwa ananilaghai. Lakini sasa sikuwa na njia ya kumzuia asinitie mimba nyingine tena. Na alipogundua kwamba nilikuwa na mimba, alianza kuniepuka. Ikabidi nianze kuteseka upya tena kutunza mimba yangu bila kuwa na mafanikio. Na hatimaye mwisho wa siku niliamua kumeza dawa kwa ajili ya kuitoa mimba. Mimba kusema kweli kabisa ilitoka kwa tabu sana. Na mimi naweza kusema kwamba niliponea chupuchupu tu kufariki. Na nilipopata nafuu, zawadi yangu ilikuwa ni kifungo cha miaka 3 gerezani. Na hivi ninavyozungumza na wewe Boni, ni siku 3 tu zilizopita nimetoka gerezani. Maisha yangu yamekuwa ni kama mpira usiokuwa na thamani. Kila mwanamume anaucheza kwa vile ambavyo anataka. Nadhalilishwa, naonewa pia, na nafanywa kiumbe duni asiyekuwa na haki ya kuwa hai kama viumbe wengine. Lakini yote ni kwa ajili yako Boni, kwa ajili yako. Wewe ndiye ambaye ulinivuta katika mkondo huu na ukahakikisha kwamba siwezi kabisa kutoka. Mimi? Bwana Kitenge aliropoka vile kuuliza ghafla tu akiwa hajui kabisa afanye kitu gani.
Ni wewe ndio? Machozi alikuwa anajibu vile. Sauti yake ilikuwa ni sauti ya kebehi wazi kabisa, wala haikujali kabisa kuweka furaha ya kinafiki. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inatangaza kulipiza kisasi na uadui. Ni wewe ndio Boni? Aliongeza kuzungumza pale Machozi, akatulia kwa sekunde chache kufuta machozi na kisha akaendelea kuzungumza. Na nilichokuja kukuambia hapa leo sio kwamba nimekuja kukuomba unioe ama labda kukuomba pesa kwa ajili ya kutumia. Hapana. Nimekuja kukuambia wazi kabisa kwamba nakuchukia. Nakuchukia sana Boni. Naweza kusema kwamba ni zaidi ya hata vile ambavyo namchukia shetani. Sasa hivi mimi ni kama maiti ambaye hajaanza kunuka tu Boni. Sina mbele wala nyuma. Lakini kabla sijaoza, nitahakikisha na wewe unalipa gharama zote za madhambi yako aliyonifanyia. Nitahakikisha kwamba ni lazima tuende wote ahera, Mungu akatuamulie nani mwenye haki kati ya mimi na wewe. Nasema kwamba lazima tu nitakuua Boni, na tena kwa mkono wangu huu hapa. Alikuwa anazungumza vile Machozi, na huku alikuwa anautikisa mkono huo, na huku alikuwa anainuka na kuanza kutoka. Alipofika mlangoni aligeuka na kisha kuanza kumtazama Kitenge. Kwa heri, na tutakapoonana tena Boni, basi jua kabisa kwamba huo ndio utakuwa ni mwisho wa maisha yako. Alikuwa anazungumza vile Machozi, na huku alikuwa anatoka na kutoweka. Kusema kweli kabisa msikilizaji, Bwana Kitenge alibaki alikuwa ameduaa tu juu ya kiti chake. Aliyekuja kumzindua alikuwa ni mama mwenye nyumba kikongwe, ambaye huyu huwa hapitwi kabisa na neno lolote humo ndani ya nyumba ama hata katika vyumba vya majirani. Kwa sasa alibisha hodi na kusimama mlangoni kwa Kitenge. Baba, kwani huyo mwanamke ni nani? Mama huyu alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa mama, mimi simfahamu. Nafikiri kwamba labda atakuwa ni mwendawazimu tu. Kitenge alikuwa anazungumza pale uongo, na huku alikuwa anainuka na kuelekea bafuni. Lakini anasema kwamba nakufahamu. Kwa hivyo jihadhari sana baba. Sauti ya mama huyo ilikuwa anazungumza pale kumfuata kule kule bafuni ambako alikuwa ameelekea. Hakujishughulisha kabisa kumjibu Bwana Kitenge. Aliendelea kuelekea bafuni tu kwa ajili ya kujimwagia. Asubuhi ya siku hii Bwana Kitenge alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuwasili ofisini kwake. Milango yote ilikuwa imefungwa. Akatumia funguo zake za akiba kufungua na kuingia mpaka ofisini kwake. Katika ofisi yake kulikuwa na maandishi yaliyochorwa kiusanii kabisa juu ya kipande cha ubao ambacho kilikuwa kimewekwa juu ya meza yake, ambayo haya yalikuwa yanasomeka: Kondo Kondo Kitenge, Managing Director, Black Power Publishers. Zamani maandishi haya yalikuwa yanamvutia sana na alikuwa anayatazama mara kwa mara pia. Si sasa ambapo alikuwa anaweza kushinda ofisini humo, na huku macho yake alikuwa anatazama na kuona kila kitu isipokuwa maandishi hayo. Hii ilikuwa ni ofisi yake Bwana Kitenge Kondo Kondo, ofisi ya kampuni ambayo alikuwa ameianzisha miaka miwili iliyopita. Ilikuwa ni ofisi ya kushughulikia vitabu vyake pamoja na vya waandishi wengine ambavyo vilikuwa vinaonekana kwamba vilikuwa vinafaa. Wazo la kuianzisha kampuni hii lilikuwa limemjia mara baada ya kuona alivyowatajirisha wachapishaji wake wa mwanzo, huku yeye akiwa na megi wa kidogo kutoka kwenye faida hiyo kubwa. Wakati huo huo walikuwa wanachelewesha uchapishaji wa vitabu vyake bila sababu za msingi. Kitabu chake cha kwanza kabisa ambacho alikiandika akiwa shuleni kilikuwa kimesubiri miaka 4 ndipo kilikuja kutolewa. Kitabu chake cha pili hicho kiliwahi kidogo, kilitumia miaka 2. Lakini sasa tangu alipoanzisha kampuni hii mambo yalianza kumwendea vizuri kabisa, Ingawaje yapo matatizo kadhaa ambayo yalikuwa yanamkwamisha hapa na pale. Bwana Kitenge alikuwa anafurahia sana kupambana na matatizo hayo yeye mwenyewe badala ya mtu mwingine kumpangia. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linamtisha lilikuwa ni lile la kujiona kama vile alikuwa ni mtu anayeelekea kuishiwa ule uwezo wake wa kuandika. Tangu alipobeba mzigo huu wa ukurugenzi utendaji katika hii kampuni, mtiririko wa mawazo yake ulikuwa unapungua kiasi, na alipojikongoja mpaka kumaliza kitabu, washauri wake walisema kwamba kilikuwa hakifai kutolewa, ni kwamba kingemvunja tu hadhi yake. Eti mambo mengi yalikuwa ni marudio tu ya vitabu vya waandishi wengine, hasa waandishi wa Magharibi. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilikuwa linamtia hofu sana Bwana Kitenge, kuona kwamba eti alikuwa anaelekea katika hatari ya kuishia vitabu vitatu tu basi, ili hali alikuwa amedhamiria kutoa vitabu vingi kama kina James Hadley Chase, Shabani Robert, Ngugi wa Thiong'o pamoja na wengine wengi. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwake. Mara kadhaa alikuwa anajiuliza maswali kama alitumia busara kuamua kuwa mchapishaji badala ya kuacha wachapishaji wake waendelee kushughulikia miswada yake, yeye akiwa anashughulikia mawazo mapya ya kuandika vitabu. Wakati akiendelea tu kuwaza yote, Bwana Kitenge alikuwa amekaa juu ya kiti chake. Alikuwa hafahamu kabisa wala hajaamua lipi aanze katika shughuli nyingi ambazo alikuwa ameziacha jana. Kulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Kulikuwa na ule mswada wa kusoma, miswada miwili ya kusahihisha lugha, mmoja wa kumrudishia mtunzi afanye marekebisho, madai ya fedha katika maduka ya vitabu, lakini pia kuwasukuma wachapishaji waliokwamisha vitabu viwili vya hadithi za watoto na mambo mengine mengi yalikuwa yanatakiwa kushughulikiwa leo. Hakujua kabisa jambo lipi aanze kulishughulikia na lipi aliahirishe tena. Mara ghafla mawazo yake aliikumbuka tena ziara ya alfajiri ya siku hii ya leo ya yule mwanamke Machozi. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba mwanamke huyo alikuwa na kitu gani? Alikuwa na wazimu ama alikuwa na upungufu wa akili? Na madai yake yalikuwa na ukweli kiasi gani? Na hata kama yalikuwa na ukweli wowote, si anamhitaji mtu mwendawazimu sana kuyafuatilia madai kama hayo? Hata ulinitia mimba miaka mingapi iliyopita? Kwa sasa kuanzia leo mimi ni mke wako. Eti nitakuwa kwa sababu wewe ndiye ambaye umeniharibia maisha yangu. Wazimu sana huu. Kitenge akajikuta alikuwa anacheka tu. Hakujua kabisa kama alikuwa anamshika Machozi aliyechakaa ama alikuwa anacheka kile ambacho Machozi alikuwa amekuja kumletea nyumbani kwake asubuhi na mapema. Bidada Rusi alikuwa katika mmoja kati ya mavazi yake ya thamani zaidi ya mshahara wake ambao alikuwa anaupata. Nywele zake alikuwa amezitia mafuta au dawa ambazo hizi zilikuwa zinafanya zifanane na nywele za kizungu ama hata za chotara. Ni sura yake tu ndio ambayo Kitenge alikuwa anaona kabisa kwamba hairidhishi. Alikuwa hakumbuki kabisa ni kwa nini alimpatia ajira mtu mwenye sura kama hiyo eti kuwa karani wake mahususi. Na kilichokuwa kinamshangaza walikuwa ni wale watu wakubwa ambao walikuwa wanakuja mara kwa mara na magari yao kuja kumchukua huyo msichana kwa ajili ya kula chakula cha mchana. Hakujua kabisa nini ambacho walikuwa wanaona cha haja katika sura hii. Ni kwamba hawaioni kasoro yoyote kwake. Wakati mwingine Bwana Kitenge alikuwa anajiona pengine yeye ndio alikuwa na kasoro, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kumpenda msichana yoyote kwa dhati, wala aliyotembea nao pia alikuwa hajawahi kabisa kuwapenda, na hata wale ambao alikuwa anatamani kutembea nao huwa ana watu wa kasoro kemkem, jambo ambalo limemfanya mpaka leo kutokuwa na mke. Naona unaendelea tu kucheka. Vipi, au tayari umeshapata hadithi mpya kichwani? Najua kabisa kwamba wewe huridhishwa na chochote zaidi ya hadithi ambazo unaandika. Rusi alikuwa anazungumza vile. Mara wazo pale pale likamwingia Kitenge. Ni kweli kabisa tukio la leo asubuhi baina yake na Machozi ilikuwa ni simulizi nzuri sana, na tena simulizi ya mapenzi. Mapenzi ambayo yatageuka kwa chuki. Hata jina la simulizi hiyo lilikuwa linaanza kuja kichwani mwake kwamba ataiita Mapenzi Huchuja. Itakuwa ni hadithi nzuri sana. Lakini sasa mwisho itakuwaje? Mwisho wake uwe vipi? Alikuwa Kwa najiuliza vile maswali. Machozi alipendekeza mauaji. Yeye ataangalia tu hadithi hiyo mwisho wake uwe namna gani. Mara baada ya kuwaza hivyo, Bwana Kitenge alicheka sana. Safari hii kicheko hicho kilimtia mashaka Rusi. Mwenzangu, ama tumwite daktari jamani? Kwa sababu tangu nimeingia ofisini kwako huzungumzi lolote, hufanyi chochote zaidi ya kucheka tu. Sema kama unaona kwamba mambo si ya kawaida, tumwite daktari. Alikuwa anazungumza vile Rusi bila kuwa na mzaha wowote ule. Usiwe jua basi we mwanamke. Kitenge alikuwa anamjibu vile Rusi na huku alikuwa anakunja uso wake. Na siku nikianza wazimu basi itakuwa ni kwa hasira na sio furaha. Na hataweza kabisa kukaa mtu katika ofisi hii. Nitavunja vunja kila kitu na kila mtu. Na huyo daktari ambaye unasema kwamba umuite hapa hatonisogelea hata mara moja. Alikuwa anazungumza vile Kitenge na wote walicheka. Basi kama ni hivyo, tumuombe sana Mungu lisiweze kutokea. Wala aliweze kutokea. Hata shetani siku zote ni mwoga. Anaangalia wapi tu aelekeze pepo wake wachafu na wapi asielekeze. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kitenge. Mara baada ya maongezi haya walizama katika shughuli zao. Kitenge alikuwa hajafanya lolote, na mhudumu alikuja na kumtaka radhi ili kusudi afagie. Na ndipo Bwana Kitenge aliamua kutoka nje kabisa. Ofisi yao ambayo ilikuwa katika mtaa wa Samora haikuwa mbali sana na hoteli ya Saramanda. Kitenge alivuka na huku alikuwa anaendelea tu kuitayarisha hadithi yake mpya kichwani. Alikuwa anataka kuiandika mara moja, lakini sasa roho nyingine ikamzuia na kumshauri aitafiti vyema stori hiyo na kuipamba vizuri kabla hajaitia katika maandishi. Aliporejea ofisini, Rusi alimtambulisha kwa mgeni ambaye hakuwa mgeni sana machoni kwa Kitenge. Anaitwa Bwana Bazo Ramadhani. Ndio mwenye ule mswada ambao bado tunautafuta. Nimemwambia kwamba aje kesho, lakini mwenyewe anasema kwamba anataka kuzungumza na wewe. Alikuwa anazungumza vile Rusi. Kitenge aliukumbuka vizuri kabisa mswada huo. Ulikuwa ni moja kati ya ile miswada ambayo huwezi kuitilia kabisa manani. Ulikusudiwa kuwa hadithi ya upelelezi, lakini sasa ilivyoandikwa sio hadithi ya upelelezi, isipokuwa ulikuwa ni mtiririko wa mauaji ya kikatili ambayo yanatokea bila sababu za kuridhisha. Mswada huu ulimfanya Kitenge kumfikiria mwandishi kama mtu mwenye hasira dhidi ya ulimwengu wote, mtu atakayefurahia sana endapo lolote lingetokea kuharibu dunia na vyote vilivyomo. Ni kama mtu ambaye alidhani ama kuamini maisha yanamuonea na binadamu wote walikuwa wanamchukia. Kwa hivyo sasa akajikuta alikuwa anamchukia kila mtu, ikiwa ni pamoja na kujichukia yeye mwenyewe, kwa sababu hana silaha wala uwezo wa kuiangamiza dunia. Ndipo sasa akaandika kitabu hicho ambacho binadamu anateketezwa ovyo na mwishoni muhusika mkuu anajua. Sababu ya vifo hivyo haionekani. Sababu ya kujiua kwake haikutajwa. Lakini pia nje ya hayo, mswada huu uliandikwa kwa mtindo usioeleweka na lugha isiyotamanika. Kitenge hakumbuki kabisa alivyofaulu kuusoma mpaka mwisho. Akamgeukia mwandishi huyo na kisha kumtazama. Uso wake ulikuwa unadhihirisha yote ambayo alikuwa ameandika. Macho yake tu yalikuwa yanazungumza kila kitu. Alikuwa ni mtu aliyetaabika na kukata tamaa. Tazama hata uso wake ulivyojikunja. Tazama hata macho yake yanavyotangaza uadui. Tazama tabasamu lake lilivyoficha chuki. Kitenge akajikuta alikuwa anamuogopa. Ndiyo Bwana Ramadhani, karibu sana. Alikuwa anazungumza pale Kitenge kwa uoga na kisha akaendelea kuzungumza. Mswada wako kama alivyozungumza dada hapa ni kwamba haujafikia kiwango. Unahitaji marekebisho mengi sana. Na kwa sababu hapa tuko na miswada mingi sana kwa sasa, sio rahisi kabisa kujua ni wapi ambapo tuliweka. Pengine tumeutuma kwa usomaji wa nje, kwa hivyo naomba tupatie muda tuendelee kuutafuta. Sina muda zaidi Bwana Kitenge. Sauti yake ambayo alikuwa anazungumza ilikuwa na hasira kama macho yake. Sina muda wa kuendelea kusubiria zaidi kwa sababu hujui ni taabu kiasi gani nilipata katika kukamilisha huo mswada. Bado huo ni wanne. Yote ipo katika mikono ya wachapishaji kama nyinyi.
Na jibu lenu nyote ni hilo hilo tu kwamba nisubirie. Tafadhali sana. Leo hii nahitaji kutoka na mswada wangu. Jana nilipiga simu hapa nikawaambia kwamba niukute. Leo mnasema kwamba kesho, kwa sababu hamjui mmeweka wapi. Kama nisipopata leo, basi nitajilaumu sana Kitenge. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu. Kitenge pamoja na Rusi walitazamana. Ni ya nini sasa maneno hayo yote? Alikuwa anauliza vile swali Kitenge na kisha kucheka kidogo. Mara baada ya kicheko akaendelea kuzungumza. Unafikiri kwamba tuna haja gani ya kukaa na mswada wa aina kama ile? Mara tu tutakapopata basi utapewa, usiwe na shida. Nitapewa? Ramadhani alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anainuka. Kitenge alishangaa kweli kweli kuona vile mtu huyu alivyokuwa ni mrefu na alikuwa na mwili mkubwa. Pesa ama chakula zaidi kingeweza kumfanya awe pande la mwanamume zaidi ya vile ambavyo alikuwa. Unasema kwamba nitapewa, si ndio? Alikuwa anazidi kuuliza pale swali. Unafikiri kwamba sijui ni kitu gani ambacho kinatokea, sio? Usijidanganye kabisa bwana Kitenge. Mimi najua vizuri kabisa kwamba mswada huo umebadilisha jina na kujifanya kwamba umeutunga wewe na sio mimi. Najua kwa sasa hivi umeshaupeleka huko kwa ajili ya kuchapa. Unasemaje? Kitenge alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Akamgeukia Rusi na kuangua kicheko. Endeleeni kucheka hivyo hivyo, lakini kaeni mkijua wazi kabisa kwamba hicho ni kicheko chenu cha mwisho kabisa pamoja. Kama nisipopata mswada wangu kesho mapema, nitahakikisha kwamba mmoja wenu anachekia kuzimu. Na hapa kabisa hilo. Alikuwa anazungumza vile bwana Bazo Ramadhani, akamgeukia Rusi na kisha kuongeza zaidi. Na kupatia muda mpaka saa 8 za mchana niwe nimeshaupata mswada wangu, vinginevyo mtajilaumu. Mara baada ya kuzungumza hivyo akageuka na kisha kuanza kuondoka. Kitenge akamwahi na kisha kumshika mkono. Hebu subiri kwanza bwana Ramadhani. Hivi unajua kitu gani ambacho unazungumza hapa? Ndio nakijua. Unasema kwamba eti mimi nimebadilisha mswada wako uonekane kama nimeutunga mimi na sio wewe, si ndio? Ndio. Ni nani aliyekupatia wazo la kipumbavu namna kama hiyo? Alikuwa anauliza pale swali Kitenge, lakini Ramadhani hakujibu. Na sio kwamba hakutaka kujibu, bali hakuwa na jibu halisi la kumpatia. Alikuwa anajua na alikuwa anaamini kabisa kwamba Kitenge alikuwa ameubadilisha huo mswada jina, na alikuwa na hakika na hilo. Uhakika ambao ulimtatanisha yeye binafsi kila pale ambapo alikuwa anajiuliza ni wapi ambapo alikuwa ameupata. Kile ambacho alikuwa anakumbuka vizuri ni kitu kama maongezi ambayo haya aliyasikia kati ya watu wawili wanaofanya kazi katika sehemu ya kuchapisha vitabu, wakisema kwamba walikuwa wameletewa mswada wa mtu ambaye huyu anaitwa Bazo Ramadhani, kwamba watayarishe na kubadilisha jina la mtunzi na kuwa Kitenge. Watu hao walisema kwamba mswada huo utamtajirisha sana bwana Kitenge, na kwamba kama wangekuwa wao wangeamua hata kuua kuliko kumwacha Kitenge asifike na kujitajirisha kwa kazi ya mtu. Ramadhani hakumbuki pia kama aliwajibu chochote hao watu ama vipi. Alichokumbuka yeye ni nadhiri ambayo alikuwa ameweka ya kujiua ama hata kumuua bwana Kitenge kama tu mswada wake usingepatikana. Na hilo alikuwa amedhamiria kabisa, hasa akizingatia tabu ambazo alikuwa ameshazipata katika harakati zake za uandishi wa vitabu. Kama utunzi huwaletea watu wengine faraja, yeye ulimzalia simanzi, na kama wengine huwapatia utajiri, kwake ulimfanya kuwa fukara zaidi. Alikuwa ameanza kutunga vitabu tangu akiwa shuleni. Muda wake wote wa mapumziko alikuwa anatumia kuandika vitabu. Senti zake zote za matumizi zilikuwa zinaishia kununua kalamu, karatasi pamoja na stempu za kusafarishia. Akawa hana hata rafiki. Wenzake wote walikuwa na mdharau wakimuita alikuwa ni mwendawazimu. La kusikitisha zaidi ni jinsi vile ambavyo miswada yake ilivyokuwa inarudishwa na wachapishaji wakisema kwamba haieleweki na wala haina fununu juu ya mtunzi. Lakini bado bwana Bazo Ramadhani hakutaka kukata tamaa. Alipokuwa anasoma sekondari, vitabu vyake vilianza kutoa picha ya kutamanika.
Wachapishaji walianza kumtia moyo kwa kumwelekeza hapa na pale, alafu miswada ikaanza kupotea. Kila pale ambapo alikuwa anatuma haikuwa inarudi. Barua za madai hazikusaidia. Ofisi za wachapishaji wengine hata hazikujulikana kama kweli zipo. Alikuwa anazitafuta bila mafanikio. Miswada yake mingi ilikuwa inatoweka, na huo aliompatia Bwana Kitenge ulikuwa ni wanne kati ya zile ambazo zilikuwa mikononi mwa wachapishaji, na zote zilikuwa zinapotea. Alikuwa anaupenda sana mswada wake na kuutamani kuliko yote. Hakudiriki kabisa kuutuma kwa posta, bali aliupeleka kwa mkono wake mwenyewe mara baada ya kuitafuta ofisi hii kwa siku kadhaa. Matumaini yalizidi mara baada ya kumuona Bwana Kitenge, mtunzi mashuhuri hapa nchini, akiwa anatabasamu mara baada ya kusoma sehemu kadhaa siku ile alipoleta. Eti leo hii anaambiwa kwamba mswada wake hauonekani, wakati ana uhakika kabisa kwamba uko kwenye mitambo. Asingeweza kabisa kuvumilia. Ni lazima tu uwe mwanzo wa faraja zake ama mwisho kabisa wa mateso yake. Alikuwa anajiapiza kwamba lazima kitabu chake atakipata. Haiwezekani kabisa mtu achukue andiko lake na kulibadilisha jina la mtunzi na kuwa la kwake. Simulizi yetu inaitwa Najisikia Tena Kuua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili.